Nitumie nafasi hii kwa masikitiko makubwa kabisa kwa kupotelewa na rais mstaafu awamu ya tatu, Mheshimiwa Benjamin William Mkapa, ambaye alikuwa rais wetu awamu ya tatu. Alikuwa ni rais mahiri sana. Ni rais ambaye kwa kipindi chake aliifanya nchi yetu kuwa na mapato ya kutosha. Ndio rais ambaye kwa wanamichezo ameweka kiwanja cha kumbukumbu ambacho katika Afrika wakija wanasema hivi kiwanja kiko Tanzania kweli hiki? Walikuwa wanafikiri kiwanja kama kile wangekikuta kiko Ulaya, lakini wamekikuta kiko Tanzania. Lakini pia ndiye aliyekuza uchumi wa nchi hii. Kwa hiyo Benjamin William Mkapa atakumbukwa kwa mengi. Amekuwa msuluhishi ndani na nje ya nchi. Amekwenda mpaka kimataifa kuja kwenda kusuluhisha. Kwa hiyo ni mimi niseme, tuseme tu, mimi binafsi niseme tumshukuru Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye anayeamua hatima ya maisha yetu. Mzee Mkapa amefikisha miaka 82. Kuondokewa tunasikitika kwa sababu tumepoteza kiungo, tumepoteza miongoni mwa wastaafu wetu katika nchi yetu. Aliondoka baba wa taifa, sasa tunaye Benjamin William Mkapa, tumebaki na wastaafu wawili, tunaye rais tunayeendelea naye. Tunachosema tu, Mwenyezi Mungu alitoa na Mwenyezi Mungu ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe, tuseme amen, kwa sababu katika kifo tutafanya mambo yote katika dunia hii, lakini maamuzi ya uhai wa binadamu yanapangwa na Mwenyezi Mungu, na wala hatuwezi kumsahihisha Mwenyezi Mungu. Sisi kama binadamu tunasikitika kwa sababu alikuwa anaweza kushauri na tulikuwa tunaelekea kwenye kampeni, na alikuwa mahiri sana hata kwenye kampeni, na imani hata kamati kuu ingeweza kumpanga baadhi ya maeneo, akamsemee Magufuli, akasemee wabunge wetu, akasemee madiwani, akakisemee chama katika kushinda. Lakini Mwenyezi Mungu naye huwa na mipango yake.